Kama ndio mwanzo dini nchini humo kuhimiza wafuasi wao kuendelea kuchukua tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa afya kuhusu kujikinga dhidi ya virusi vya CORONA. Rais Samia ameyasema hayo katika kongamano la viongozi wa kidini lililoandaliwa mwishoni mwa juma jijini Dodoma. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka Dodoma anaripoti.
Ikiwa imetimia mwezi mmoja tangu kufariki kwa aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali wamekutana hapa jijini Dodoma kwa kile walichokiita kongamano la kumshukuru Mungu kwa kuipitisha nchi salama. Naye Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo, aliwahakikishia viongozi hao wa dini kwamba serikali yake itaendelea kushirikiana nao kama ilivyokuwa kwa serikali nyingine, na kuwataka viongozi hao kuendelea kuwahamasisha wafuasi wao kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa wa CORONA kwa kuzingatia ushauri wa wataalam.
Kama mnavyokumbuka, katika hotuba yangu ya kuapisha makatibu wakuu, nilisema kuwa nitaunda kamati ya kunishauri kuhusu hatua tunazoweza kuchukua kama nchi ili kujikinga na janga la CORONA. Nataka niwape taarifa kwamba tayari nilishaunda kamati hiyo na ni punde hivi nitakaa nao pamoja na uongozi wa Wizara ya Afya na Wizara ya Fedha ili tuone tunakwendaje na tunakwenda vipi na mambo hayo. Lakini wakati kamati ikiendelea kufanya kazi, niwaombe viongozi wetu wa dini, niwaombe kuwahimiza waumini wenu kuchukua tahadhari zote zinazotolewa na wataalamu wetu wa afya.
Wakati huo huo, Rais Samia amesema yeye hana tofauti na mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli na kwamba serikali yake itayaenzi na kuyaendeleza mema yaliyoanzishwa katika serikali ya awamu ya tano.
Inasikitisha sana kuona kwamba watu wanapiga ngoma mitandaoni, lakini ngoma ile inachezwa bungeni. Kulinganisha watu na sio kulinganisha ajenda za kitaifa. Ajenda ya kitaifa ni moja. Mnalinganisha Magufuli na Samia. Hawa watu ni kitu hiki kimoja. Nimekuwa nikifuatilia mijadala yenu bungeni. Ni mijadala ambayo haina afya kwa taifa letu.
Peter Konki ni askofu wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste nchini Tanzania.
Na waomba Watanzania, Rais Magufuli alituacha tukiwa moja, wenye mali na maskini tulikaa kwa pamoja. Tusijenge tabaka ya udini, ukabila, ukanda, tukapoteza umoja wetu.